Tuwasomee watazamaji wetu magazeti ya leo. Na baada ya magazeti yao tuje tuungane na Sofia Malaki kutoka Mkuranga, jimbo la Mkuranga, ambapo anatuambia kwamba Chama cha Mapinduzi mpaka hivi sasa kimeshaweka mkononi kata 4 za udiwani, lakini chama cha wananchi CUF kikiweka mkononi kata 2 za udiwani. Sasa hapo ndipo yani nilikuwa nakwambia kwamba kura za mwaka huu ni mtu kwa uso kwa uso, kwa uso, kwa sababu unaona matokeo haya yanavyokuja.
Ni uso kwa uso,
Na kwa mfano tumeangalia matokeo ya Pemba, ngoja usubiri Unguja uone na CCM watakachokifanya Unguja, kwa sababu Zanzibar bwana, Pemba CUF wanafanya vizuri, lakini Unguja CCM nao wanafanya vizuri.
CCM
Sasa utaona ule mchuano ambao unakuwaga mtamu sana hasa katika nafasi ya urais kati ya Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Dr. Ali Mohamed Shein. Tutaona baadaye kidogo, lakini kwa sasa ngoja tupate yaliyomo kwenye magazeti. Tukishamaliza magazeti tutaendelea, twende Mkuranga tukaone Mkuranga walivyoamua.
Naam, asante sana Hamisi Hassan Dambaya na taarifa hiyo pia kutoka kwa mwakilishi wetu kutoka huko visiwa vya Marashi na Karafuu Zanzibar, ambaye alikuwa anatujuza kuhusiana na matokeo ya awali ambayo yanatolewa katika vituo mbalimbali, ikionyesha kafu ikizidi kuchomoza kwa kasi zaidi katika visiwa vya Pemba. Naam, narejea na magazeti mengine ambayo yameweza kutufikia hapa studio. Naona gazeti iliyoko mikononi mwangu ni gazeti la Mwananchi, Tanzania Daima pamoja na Nipashe. Kadri yatapokuwa yanazidi kufika, nasi tutakupa taarifa mbalimbali kuhusiana na nini ambacho magazeti haya yameandika kwa leo. Mwananchi leo imepambwa katika kurasa wa mbele na picha za wagombea wa ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namwona hapa Mama Anna Mghwira akipiga kura, Chifu Yemba wa ADC naye akipiga kura, Edward Lowassa wa Chadema akipiga kura, Hashim Rungwe wa Chauma naye akipiga kura, Jenken Kasambara wa NLA akipiga kura, pamoja na Dr. John Magufuli wa CCM naye akipiga kura. Magufuli Lowassa wazidi kutambiana, matokeo ya awali yaanza kutangazwa kwenye vituo, polisi wavamia kituo cha kukusanya matokeo Ukawa, matokeo ya urais kutangazwa Alhamisi. Wananchi wakiwa katika foleni kwa ajili ya kupiga kura katika kituo kilichopo viwanja vya Garagara Unguja uliofanyika katika uchaguzi uliofanyika mkuu uliofanyika hapo jana. Na ni foleni kubwa kweli kweli, wananchi wakiwa wamejipanga katika kwenda kupata haki yao ya kikatiba katika hivyo viwanja vya Garagara huko Unguja Pemba. Nikusomee kwa ndani habari hii, naona imeandikwa kutoka kurasa wa 4, 3 mpaka ukurasa 35. Ni habari za uchaguzi, ili ni toleo maalum kabisa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Ukurasa wa pili, Mwananchi wanaanza kwa kuandika kasoro kibao upigaji kura, karatasi za kura zadaiwa kuokotwa, maofisa wapigwa, vifaa vyateketezwa. Watu wasiojulikana wameteketeza kwa moto vifaa vya kupigia kura wilayani Sumbawanga, huku wasimamizi wasaidizi watatu wa uchaguzi katika jimbo la Vunjo wakipigwa na kujeruhiwa kwa madai ya kusambaza kura zisizo halali. Kutokana na tukio hilo la Sumbawanga, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeahirisha uchaguzi wa ubunge na udiwani isipokuwa kwa rais. Katika tukio hilo, watu hao wanadaiwa kulizuia gari lililokuwa likisafirisha vifaa vya kupiga kura kwenda tarafa ya Milepa, bonde la Ziwa Rukwa, usiku wa kuamkia jana. Kati ya vifaa vilivyokuwa kwenye gari hilo ni makasha 45 ya kuhifadhia kura. Polisi wavamia kituo cha kukusanya matokeo Ukawa. Polisi jijini hapa jana usiku walivamia kituo cha kukusanyia matokeo nchi nzima ya Chadema kilichopo Kijitonyama na kuwakamata watu wote wanaokiendesha. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa chama hicho Tumaini Makene alisema tukio lilitokea saa 4 usiku wakati vijana hao wakiendelea kukusanya matokeo hayo. Alisema kituo hicho kilichokuwa kikiendeshwa na vijana 800 na wengine maelfu waliokuwa mikoani wakitoa matokeo kilianza kazi hiyo jana asubuhi kikilenga kukusanya matokeo yote, kuyajumlisha na kujua mshindi kabla ya matokeo ya jumla ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi, mihuri yatia doa upigaji kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imelazimika kutumia mihuri ya mwaka 2010 katika vituo mbalimbali vya jimbo la Morogoro mjini baada ya mihuri ya mwaka huu kuwa na matatizo. Changamoto hiyo ya wino ilijitokeza pia katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, hali iliyosababisha upigaji kura kusimama kwa saa kadhaa. Akizungumzia dosari hiyo, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Teresia Mahongo alisema hali hiyo ilianza kujitokeza mapema asubuhi katika baadhi ya maeneo.
Hapa naiona kuna picha ya wakazi wa kijiji cha Mkombilenga, kata ile Ilolo Mpya, jimbo la Isimani, wakisubiri muhuri kupeleka katika kituo chao ili wapate fursa ya kupiga kura ya kuchagua viongozi wao jana. Na hapa kuna picha hii ikimuonyesha pia mgombea wa urais wa TLP Macmillan Lyimo akipewa maelekezo na Aliko Mkumbo ambaye ni msimamizi wa uchaguzi katika kituo cha kupigia kura cha Njia Panda Vunjo mkoani Kilimanjaro jana, namna ya kujaza fomu maalum ili aweze kupiga kura kituoni hapo kutokana na kutojiandikisha katika kituo hicho. Katika ukurasa wa tatu, Magufuli Lowassa waendeleza tambo. Lakini pia naiona habari picha hapa ikimwonyesha mgombea urais wa Zanzibar CCM Dr. Ali Mohamed Shein akipiga kura katika kituo cha shule ya msingi Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mgombea urais wa Zanzibar wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad akipiga kura pia katika kituo cha Garagara mjini Unguja. Nikusomee habari ya Magufuli Lowassa waendeleza tambo. Wagombea urais jana walikuwa miongoni mwa mamilioni ya Watanzania waliojitokeza kupiga kura, huku Dr. John Magufuli wa CCM na Edward Lowassa wakiendeleza tambo za ushindi. Baadhi ya wagombea urais walitumia haki yao ya kidemokrasia nyumbani kwao na waliobaki wakipiga kura jijini Dar es Salaam. Wakati mgombea wa CCM Dr. John Magufuli akipiga kura katika kituo cha shule ya msingi Magufuli, kata ya Muungano, mkoani Geita, mgombea wa Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa alikuwa jimboni kwake Monduli. Mgombea wa ACT Wazalendo na Mgwira alipiga kura katika kituo cha shule ya msingi Kibaoni mkoani Singida, huku Hashim Rungwe wa Chauma akipiga kura kituo cha shule ya msingi Ushindi Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Fahim Dovutwa alipiga kura katika eneo la Kagera Magomeni jijini Dar es Salaam. Jacqueline Kasambara wa NLA akipiga kura eneo la Minazi Mirefu Kiwalani. Chifu Yembo wa ADC alipiga Buguruni. Macmillan Lyimo TLP alipiga kura kituo cha Njapanda Vunjo baada ya kutokea sintofahamu ya kitambulisho chake cha mpiga kura. Katika ukurasa wa tatu, Kinondoni Sumbawanga watapiga kura. Baada ya kutokea kwa sintofahamu katika wilaya ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa na Kinondoni jijini Dar es Salaam, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema itapanga namna ya wananchi walioathirika kutekeleza haki yao na itawachukulia hatua wale wote waliosababisha sintofahamu hiyo. Ilitokea usiku wa kuamkia jana. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Kombwe jana aliwaambia waandishi wa habari kuwa baadhi ya watendaji walizua tafrani na kusababisha uharibifu wa vifaa vya kupigia kura. Hata hivyo, alisema uchaguzi ulifanyika kwa amani kasoro katika kata nne za Kinondoni ambazo ni Stopover, Sinza, Sarange na Tamboni, ambako wasimamizi wa vituo hivyo walioajiriwa na msimamizi wa uchaguzi walikuwa wanadai kuongezewa posho zao. Lakini kuna taarifa nyingine kutoka Karatu inasema wakamatwa kwa kujifanya waangalizi. Vijana kadhaa wanaodhaniwa kuwa ni wafuasi wa chama kimoja cha siasa wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha jana walikamatwa katika vituo vya kupiga kura wilayani hapa wakiwa wamevaa fulana na kofia za waangalizi wa uchaguzi kinyume cha sheria. Vijana hao walikuwa katika vituo mbalimbali wakieleza wananchi namna ya kupiga kura. Walishtukiwa na baadhi ya watu ambao walitoa taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi na polisi. Tuangalie kurasa nyingine za ndani. Uchaguzi sita. Katika kurasa sita, wasio na walalama kukosa kalamu maalum vituoni. Watu wenye ulemavu wa macho katika baadhi ya vituo mkoani Tanga wamedai kukabiliwa na changamoto ya kukosa kalamu maalum za kuwekea alama ya tiki kwenye karatasi nundu walizotumia kupiga kura. Matokeo ya awali urais ubunge yaanza kutolewa nchini. Wagombea urais wa vyama vya CCM na Chadema wanachuana vikali kwa mujibu wa matokeo waliotangazwa kwenye vituo mbalimbali nchini baada ya wananchi kupiga kura jana. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa Dr. John Magufuli wa CCM na Edward Lowassa wa Chadema wanapishana kwa kura chache kwenye vituo ambavyo kura zimeshahesabiwa, huku kukiwa na tofauti kubwa kwenye kura za ubunge. Nikusomee tu mfano wa matokeo haya katika jimbo la Musoma mjini. Berlina Nyakeke wa Mwananchi anaripoti matokeo rais katika kituo cha CJS shule ya msingi Musoma B, Dr. John Magufuli wa CCM amepata kura 169, Edward Lowassa wa Chadema 124, Anna Mghwira wa ACT 1, Chief Yemba ADC 1, Jackie Kasambara hakupata, Faim Dovutwa hakupata, Makimena Limo hajapata pia. Huo ni mwendelezo tu wa makula na matokeo ya kura ambayo yanaendelea kutolewa katika sehemu mbalimbali nchini. Matokeo haya na yatakuwa yakiendelea kutolewa na sisi tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali mtazamaji wa Mlimani TV kadri tutakapokuwa tunaendelea kuzipata. Gazeti la Tanzania Daima wanasema hapatoshi, Lowassa kufuru da, Magufuli achomoza Pwani na Dodoma, kura feki za tikisa uchaguzi. Katika kurasa wa 2, 3, 4, 6 hadi ukurasa wa 10 habari za uchaguzi zinapatikana. Na leo magazeti yamepambwa na picha za watu ambao walikuwa wakienda katika vituo vya kupiga kura kama unavyoweza kutazama mtazamaji wa Mlimani TV tukisomea dondoo hizi za magazeti. Nami niende kwa ndani katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ukurasa wa pili nasema hapatoshi, kilichotabiriwa ndicho kinachotokea baada ya wagombea urais Edward Lowassa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Dr. John Magufuli wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekabana koo vilivyo katika matokeo ya awali ya vita ya kuingia Ikulu. Matokeo ya awali yaliyofikia gazeti hili jana kati ya jioni na usiku yanaonyesha kuwa Lowassa ambaye pia anaungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa amefanya vizuri katika mikoa ya Arusha na Dar es Salaam, wakati Dr. John Magufuli alionekana kufanya vizuri katika mikoa ya Mara na Njombe. Uchaguzi mkuu nchini ulifanyika jana ukiwa ni hitimisho la mbwembwe, tambo na majigambo yaliyojiri katika siku zaidi ya 60 za kampeni za wagombea wa vyama vinane wanaowania kurithi kiti cha Rais Jakaya Kikwete. Lakini Dr. Magufuli na Lowassa walikuwa wakipewa nafasi kubwa kutokana na kuvutia idadi kubwa ya wananchi. Au unaweza kupata gazeti hili lakini ukajionea nini kinaendelea katika kile kinachoonekana ni mtanange wa kweli kweli katika matokeo yanayoendelea kutolewa katika nafasi mbalimbali za urais, ubunge pamoja na udiwani. Ukurasa wa 3 bado kuna habari za uchaguzi, gazeti hili la Tanzania Daima. Dodoma Pwani wambeba Magufuli. Katika mkoa wa Dodoma, matokeo ya urais ya awali katika kituo cha Uhuru Dodoma mjini yanaonyesha kuwa Dr. Magufuli wa CCM amepata kura 108, Edward Lowassa Chadema akipata kura 81. Matokeo ya bunge, mgombea wa CCM Anthony Mavunde amepata kura 101, Benson Kigaila wa Chadema akipata kura 86. Lakini hapa kuna mtiririko mkubwa wa matokeo yanavyoendelea kutolewa katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Gazeti la Tanzania Daima linaendelea kuandika. Katika kurasa wa 4, kura feki za tikisa uchaguzi. Madai ya kuwepo kura feki za rais na bunge ni miongoni mwa tuhuma ambazo zimegubika uchaguzi mkuu uliofanyika nchini kote jana, huku kukiwa na kasoro nyingine kadhaa ambazo ziliwanyima wananchi fursa ya kutimiza haki yao ya kidemokrasia. Habari kutoka sehemu mbalimbali nchini zinasema uchaguzi huu wa rais, wa bunge na madiwani kwa upande wa Tanzania bara na rais wa Zanzibar, wa bunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi na masheha kwa upande wa Tanzania Zanzibar zinaonyesha kuwepo kwa kasoro nyingi ambazo zimeathiri utekelezaji wa demokrasia. Lowassa Magufuli watamba kushinda ni cha kusomea habari hii katika kurasa nyingine. Mbowe aonya. Ni mwenyekiti wa chama wa Chadema Freeman Mbowe alisema aliarifiwa kuwa katika jimbo la Kibamba jijini Dar es Salaam zilinaswa kura feki ndani ya kituo zikiwa zimeshapigwa kwa ajili ya mgombea urais wa CCM Magufuli na mgombea ubunge Dr. Fenella Mukangara. Alisema eneo mengine ziko nasa kura feki ni pamoja na Vunjo mkoani Kilimanjaro ambako jeshi la polisi lilazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi waliotaka kumuona mtumiwa aliyenaswa na kura feki za Magufuli, wabunge na madiwani wake.